Nikikumbuka umbali umenitoa Mungu wangu, na mahali nimefika, mimi naona uwepo wako.
Nikikumbuka umbali umenitoa Mungu wangu, na mahali nimefika, mimi naona uwepo wako.
Wakorintho wa pili, sawa, tusome kuanzia 16, 3:16. Baba, na asante kwa sababu ya somo la asubuhi. Napoanza kusoma, Roho Mtakatifu atatuongoza. Ubao wa shetani kupinga mafundisho, Yesu ondoa. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini.
Tutasikiliza maandiko katika jina la Yesu. Lakini wakati wowote watakapo.
Yote ambayo tuliyotenda utaondolewa na tutafanywa kuwa kiumbe kipya, kufanywa kuwa watakatifu mbele ya Bwana. Haleluya.
Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
Wanasema kwamba Mungu wetu ndiye Roho, na mahali penye kuna Roho wa Mungu, hapo ndio kuna watu wako na amani, wako huru, hawana wasiwasi, hawana vitina, hawana chuki. Maana Roho wa Mungu ako pale na ako ndani yao, na wanajisikia kama wako sawa. Ndio unaona washiriki wengine wakiingia hapa wanaona kama wako sawa. Bwana asifiwe. Yaani Roho wa Mungu ameshaingia ndani ya mioyo yao. Kwa hivyo kama uko huru, nataka leo tukuombee Roho wa Mungu aingie ndani yako ili ukue huru.
Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo.
Wanasema wakati unataka kutoka, unaangalia kasuti kako vizuri, unafunga tai kama ni mzee, unajiangalia kwa kioo. Kama ni mama, unafunga kitambaa vizuri, unajiangalia kwa kioo kuona ya kwamba uko sawa ama uko sawa. Kama unaenda safari yako mzuri, si wewe unajipanga. Tena wanasema kiroho, wacha tujiangalie na tujiulize maswali. Ninajiita nimeokoka. Kweli nimeokoka ama ninajiwekea hili jina? Kama nimejiwekea hili jina, ni kitu gani ambayo naweza kurekebisha katika maisha yangu ili niweze kuonekana nimeokoka? Sababu kuna vitu mingi mpaka urekebishe. Bwana asifiwe. Na kurekebisha mpaka lazima usikie uchungu. Haleluya. Najua ukiwacha kitu ambayo unapenda lazima unajisikia kama kuna kitu kubwa umewacha, lakini ukiwacha kama ni dhambi, unapokea baraka kutoka kwa Mungu. Na Mungu anakupatia Roho Mtakatifu, anaanza kukutunza na kukuongoza. Wale Wakristo ambao wamefanya hiyo wanajua ninasema ukweli. Maana wakati wako sahihi na vile walikuwa kuna tofauti kubwa wanaona katika maisha yao. Haleluya. Kwa sababu kitambo ulikuwa sahihi, pengine umelala, umelewa, huwezi hata tembea. Lakini ulipowacha umeona umeamuka uko sawa, uko mwepesi, unajisikia wacha niende katika nyumba ya Bwana. Sasa wakati tunawacha dhambi sisi ndio tunafaidika. Wakati tunaendelea kutenda dhambi sisi ndio tunaumia. Unaumia kwa sababu shetani akishapanda ndani yako dhambi, hiyo dhambi inabeba mapepo ingine yote ya ukoo, watu waliokufa, vitu gani zinakuja zinakufamia, alafu zinakuibia ufahamu. Sasa ukiokoka tena mapepo inaenda tena, ufahamu yako unaanza kuona uko sawa. Roho Mungu anaangaza, anakwambia hii njia ni mbaya, usiende. Kusengenya mtu sio vizuri, usharati wachana nayo, ulevi, yani anakufunza mwenyewe polepole. Haleluya. Hata kuna watu ambao walikuwa kila mwezi wanaenda kwa waganga, lakini walipokubali jina la Yesu na Yesu akaingia ndani yao, walisahau hiyo njia ya waganga. Kila jambo linapokuja ni kupiga magoti kuomba Mungu na Mungu anawasaidia.
Toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Bwana bariki maandiko.
Bwana asifiwe sana. Utukufu ambao unatoka kwa Bwana ni Roho wa Mungu ambayo anashuka katika hekalu lake katika maisha ya Mkristo. Na najua kwamba wewe Mungu wa amani ameshakwambia kwamba hakuna siku atakuacha. Atasimama pamoja na wewe na atakubariki. Na atakuinua na kukusamea dhambi zako ikiwa utakiri kwa ukweli. Najua kuna muda anaweza yaani watu waone ameokoka, lakini ndani yake bado ana ile uchawi. Bwana asifiwe. Yaani ile matendo ambayo alikuwa anatenda bado anatenda kwa siri. Mungu ndio mkubwa kuliko mimi. Mungu ndio mkubwa kuliko jirani yako. Yeye ndiye anakuona, afadhali kusema ukweli. Kama kuna kitu kinakusumbua unasema. Alafu tunakusaidia hapa, tunakemea katika jina la Yesu. Na inaenda na wewe unabaki umefunguliwa na unakuwa huru kabisa. Haleluya. Kitabu kingine ambacho tunataka kufundisha ni Waefeso. Fungua Waefeso. Ambia mwenzako ni somo la asubuhi.
Somo la asubuhi.
Waefeso 6 tunasoma kuanzia 11. Napenda hiyo kitabu. Huwa inanijenga na kunitia nguvu. Endelea.
Waefeso 6 kuanzia 11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Tunataka tujivae. Unajua saa hii wapendwa, Jaribu ni mengi, magonjwa ni mengi, maafa ni mengi, yaani shetani amejiinua katika ulimwengu. Bwana asifiwe. Sasa inafaa tuvae hizi silaha, silaha za maombi. Mimi ningependa kama Wakristo wa Faith Believers Church, silaha mzuri ambayo tunaweza vaa kuanzia leo ili tuweze kupingana na shetani, tuweke kesha ya Friday. Kila Friday jioni tunakuja tunakesha, tunakunywa. Asubuhi tuna Jumamosi tunaenda. Hiyo itatusaidia, maana saa hizi wakati wa kucheza. Shalo College. Bwana asifiwe. Na hata tukiangalia vile mambo inaendelea, mpaka lazima tuchukue hatua ya maombi. Haleluya. Na hii hatua ya maombi peke yake ndio inaenda kutupigania. Hiyo ndio inaenda kutusaidia. Mimi nimesema hata kama watakuwa watu wawili, kila Ijumaa tukuja hapa kukesha. Tukiomba Mungu, na mimi unabii utashuka. Nitakusaidia kiroho. Haleluya. Alafu tukiamka tunaenda tunafanya shughuli Jumapili tena. Lakini tukisema tu tusubiri tu relax, dunia si mzuri. Ambia mwenzako si sawa. Si sawa. Haleluya. Magonjwa imekuwa mingi. Umaskini umekuwa mingi. Yaani watu kutokuelewana imekuwa balaa. Kitu ambayo inaweza kusaidia ni hiyo yenye nakwambia tu maombi. Bwana asifiwe.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili,
Unaona watu wanaanza kutumia nguvu zao wenyewe. Biblia inasema tukitaka kushinda shetani tusitumie nguvu zetu, tutumie tu maombi. Na maombi ndio itashinda shetani ambaye anatutesa. Maombi ndio itafunja laana za ukoo, maombi ndio itachoma majini, maombi ndio itafunja uchawi, maombi ndio itafunja kila kitu ambacho kimefunika maisha yetu. Lakini tukisema tupigane kwa moyo, wewe unanisengenya hapo, mwingine anasengenya mwingine hapo, tunakifanya vituko, hatuwezi kushinda. Kwanza hapo ndio shetani katasema basi nimewapata. Nimepanda ndani ya washiriki fitina, nimepanda ndani ya watumishi fitina. Sasa kazi yao ni kupayuka payuka bila kuomba. Hapo unajua ndio tunakuwa tumenaswa. Bwana asifiwe sana. Lakini akikuja anakuta tumesimama kwa maombi, tunasoma neno la Mungu, anatoroka mwenyewe anaenda. Na hiyo ndio tunataka.
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku za uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama.
Alafu Bwana asifiwe sana. Tutoe ngao ya imani, tupigane na tukisha shinda tusimame. Huwezi simama kama hujashinda shetani. Bwana asifiwe. Ukiangalia unaona kwaya. Kwaya ilikuwa na watu 40, iko wapi? Tunaona hapo watu ngapi? Tukitaka kurudia hiyo vitu, tuanze kukesha na kuomba. Corona imefanya mambo yake, imeenda. Sisi waje tusahau hiyo, tuanze kurudi pamoja. Bwana asifiwe. Waje tuanze kurudi kushirikiana katika maombi. Haleluya. Waje turudi kushikana mkono na kuinuana. Niinue mahali nimekwama, mimi nikuinue penye umekwama. Hiyo ndio Ukristo ambao unapendeza Mungu. Nikikusengenya wewe unisengenya, hatutakuwa tunasaidiana. Haleluya. Ukinidharau nikudharau, hatutakuwa tunasaidiana. Lakini nishike mkono, mimi nikushike. Haleluya. Halafu wewe niinue kabisa mahali nimekwama na mimi nikuinue. Shetani atakuwa anaipika peke yake na sisi tunaendelea. Haleluya.
Amen. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diri ya haki kifuani na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani.
Unaona wanasema kwamba kufungiwa miguu utiani. Yaani usipojikaza kwa maombi, inafika mahali wewe unakuwa mgonjwa unashindwa hata kuomba. Sio ndamani kwa kusali. Omba kama bado uko hivyo. Utafika mahali hata ukijaribu kuomba, huwezi. Hata kukula chakula huwezi. Saa hiyo vitu zote unaweza kufanya. Fanya saa hii. Omba. Kwa sababu saa hii una nafasi. Mungu amekupea nafasi. Hata saa ya kutubu chukua nafasi. Weka kiti kando. Piga mguu kabisa. Ukitaja ile kitu kinakutesa. Nani huwa anakupiga hapa kutubu? Simama. Yaani wewe mwenyewe umeshinda kutubu na siku hizi hata wanatuharakisha kutubu. Kama wanakuharakisha hapa nafasi nyumbani unachukua hata dakika ngapi kutubu? Wale wanaomba lisali moja nyumbani mkono. Dakika 30 Mungu akubariki, Mungu akubariki. Dakika 30 kutubu. Dakika 30 kufanya nini? Kuambia Mungu maisha yako wako wapi? Tumeona kanisa mzima watu wangapi?
Wengine tu ni payu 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 mpaka mnaleta udhaifu kanisani. Bwana asifiwe. Unajua wewe ukiwa na imani kanisa litakuwa juu. Na ukishuka chini kanisa linafanya nini? Wewe ndio kanisa. Ambia mwenzako wewe ndio kanisa. Haleluya. Haleluya. Hata sijasikia haleluya. Endelea hapo alafu nikupee kitabu kingine.
Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Tuna imani. Imani inazima mishale ya yule mwovu. Ukiwa na imani hautahangaika. Magonjwa ikikuja unasema Bishop, niombee mimi ni mgonjwa. Na wewe mwenyewe tena unachukua imani. Mishale ya shetani inazimwa. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na shida katika ndoa unasema Bishop, nyumba yangu saa hii nataka maombi. Tunaomba na wewe. Mishale ya shetani kubomoa ndoa inazimwa. Bwana asifiwe sana. Sasa ukiwa na imani utazima mishale ya shetani kona zote. Kwa biashara utazima, kwa nyumba utazima, kanisani utazima, na utaona kwamba Mungu amesimama upande wako. Haleluya. Wangapi watachukua silaha ya imani leo? Tuchukue silaha ya imani, shetani asitushinde. Bwana asifiwe. Kama shetani alikuwa ananena kwako vibaya, leo anakupangia ukufe, mwambie sikufi. Kama alikuwa amekuwekea magonjwa saa ile, mwambie leo unaenda. Haleluya. Kama amefunga njia zako za mapato, anakuhangaisha, unakaa kama mtu ambaye hujielewi kwa sababu amefunga baraka zako, unamwambia leo nakusima na umaskini wako nafunguliwa. Usikubali kunyanyaswa na ibilisi. Sima yeye na kazi zake zote.
Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Pokea kibali kikuwe hapa na upanga wa neno la Mungu iwe ngao. Ngao ni neno la Mungu ndani ya maisha yako, na alama itaonekana. Bwana asifiwe sana.
Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kuhudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Mimi nataka tutubu katika kukesha na kuomba. Wale wanakubali hilo jambo ni mzuri ni wakina nani? Tukuje unasema tu sisi kila Ijumaa tutakuwa tunaenda kanisani kukesha. Jioni hiyo ya mchana mimi naendeleanga naye, siwezi wacha tangu nilipookoka. Lakini jioni nataka tukuje tukutubu, sababu tuko na shida mingi. Na ukuje, usiseme unakuja na unaenda mambo yako. Ukuje, maana tutakuwa naandika pia majina. Bwana asifiwe sana. Tukuje tutubu na kukesha. Tuambie Mungu kama sisi watoto wako wa Faith Believers Church tumekuja kukesha mahali hapa kwa sababu huyu hana amani kwa nyumba, kwa sababu huyu ni mgonjwa kwake, kwa sababu huyu biashara imeanguka, kwa sababu huyu, yani tukuje kila mtu na alilie lile jambo ambalo naona linamsumbua, na utaona vile Mungu atafanya. Hii kanisa inaenda kuinuka kabisa. Haleluya. Kila mtu hapa anaenda kuona kwenda ameinuliwa. Hata tungeanza kutubu kitambo ingekuwa heri. Sababu sisi watu wengi nakujaga Jumamosi. Nimefikiria nikaona tunatubu Jumamosi na washiriki ati Jumapili peke yake. Si tuanze kuja Ijumaa. Bwana asifiwe sana. Ijumaa tukuje. Tutakuwa hapa, mimi mwenyewe na hata nakuanga askari. Tutafunga ketu kisha ingia sasa ni maombi na tukiona mmoja wetu ako na shida kubwa tunamwekea imani. Tunakemea, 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 alafu tunamuombea. Na tunangoja matokeo kutoka kwa Bwana. Mbona tusishinde shetani? Bwana asifiwe.
Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nilihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili.
So unaona anasema pia maombi yenu itafanya mimi niwe na ujasiri kubwa. Kila mtu anaomba anasema Mungu saidia bishop. Mungu, unajua hiyo maombi ndio inanilinda. Unajua niko na maadui ngapi, lakini maombi yako imefanya mpaka napita ndani. Bwana asifiwe sana. Sasa ndio anasema pia kusema kwako kwangu vyema kunafanya nikuwe vizuri zaidi. Kusema kwangu vibaya kunafanya nikuwe vibaya zaidi. Kwa hivyo Paulo alisema kusema kwenu pia iwe kusema kwa mambo mazuri juu ya kanisa lako, juu ya wachungaji wako, usiwe unawanena vibaya. Kunena kwako vizuri kunawabariki. Kunena kwangu kwako vizuri, wewe unabarikiwa. Sasa wote tutaanza kunena Kila mtu anene kwa mwenzake mambo mazuri. Bwana asifiwe. Hatutanena mabaya kwa mwenzetu kuanzia leo. Hiyo yote tunawachana nayo katika
Ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika mnyororo, hata nipate ujasiri katika huyo kunena jinsi inipasavyo kunena. Basi ninyi nanyi mpate kuzijua habari zangu ni hali gani. Tikiko, ndugu mpendwa, mhudumu mwaminifu katika Bwana,
Wanasema kwamba kila mtu unafaa kujua kiongozi wako ako namna gani. Yaani, hebu mtu ambaye ananipigia simu kwa wiki mara pili mara tatu kujua hali yangu, inua mkono. Angalia huku, angalia mimi. Wakati nitasema kitabu usome, nitakwambia inama kwa kitabu. Yule ambaye ananijulianga hali, Biblia inasema, Bwana asifiwe sana. Ati Paulo anasema kwamba wale ambao walikuwa na upendo walikuwa wanamjulia hali, kujua anaendelea namna gani. Sio kungoja tu Jumapili atakuja. Na ukingoja na pengine ni mgonjwa, na ungoja na pengine hayuko. Sasa walikuwa wanajuliana hali. Wale ambao wanapiganga simu, inua mkono. Mmoja, wawili. Bwana asifiwe sana. Watatu. Watu watatu peke yake kanisa mzima. Haleluya. Sasa tujuane, kila mtu julia kiongozi wako hali. Hata kusahau. Ndio uliona niling'ang'ana na hao watu wawili kwa hii wiki yenye nimekuwa, maana hao walikuwa wanapiga simu tena wananitambua vizuri kama kiongozi wao. Bwana asifiwe. Hiyo ni muhimu sana. Mawasiliano ni kitu ya muhimu. Mawasiliano huwa inakumbusha mtu mahali kumbe mshiriki fulani hapo, sababu sasa akikaa tu mnakutana tu Jumapili tu. Sasa hata mnakosa, mko pamoja kweli? Alafu wengine anajifanya ni muoga. Dhambi ndio inafanya wewe ni muoga. Mtu tu ambao uko sawa utakuwa muoga kwa kiongozi. Dhambi yenye unafanya ndio unaogopa, yaani ukisonga karibu na watumishi watakuona. Bwana asifiwe sana. Sasa unakuwa hivi. Omanye ukijificha kwa kiongozi ni kama mtu mwenye amechukua matawi kama hii amejikinga hivi. Au nioni? Bwana asifiwe. Sasa mimi nakuona tu. Sasa usijikinge, kuwa wazi, kuwa open, kuwa free, kuwa kama uko nyumbani. Yaani jisikia kama uko sawa. Haleluya. Waoga, inua mkono kama wewe ni muoga. Sababu kuna watu wengine wanasema, mimi naogopa bishop. Utaogopaje bishop? Uko vizuri kweli? Wala huwa wanapenda kusema hivyo, mkono wako tu na wajua. Inua. Inua, nataka kuombea hiyo pepo liende. Inua mkono wako. Haya, mwingine. Unaogopa mimi na nilikuja kwako. Haya, mwingine. Bwana asifiwe. Mwingine. Mwingine. Tusiwe waoga, sawa? Uoga ni dhambi. Kama tuko leo tunataka kutubu na kupewa kibali hapa, pewa. Sasa uoga unafanya nini? Unaenda. Tutajuliana hali, lakini si hali ya fitina. Unajua unaweza tena anza kwa hali ya kusema hata umesikia yako hiyo, mimi sikuangi kwa hiyo group. Hiyo group nitoe huko. Mimi unijulie tu bishop, unaendeleaje, uko mzima? Leo nimebarikiwa, nimeamka vizuri. Haleluya. Mtoto wangu ameenda shule, wamemkaribisha. Haleluya. Anaenda kufanya mtihani, umuombee. Bwana asifiwe. Zile tiles kanisani tulianza kuweka, umefikia wapi askofu? Mimi nimepata box moja. Bwana asifiwe sana. Na ile rangi hata kanisa ikupakwa ikaisha. Mimi nimepata mkebe moja kupaka. Hali yangu na wewe ni ya kujuliana kwa ajili ya kuendelesha huduma. Huduma wa Bwana ufanye nini? Usinijulie hadi kwa ajili ya kuongea kwa mwingine. Hiyo si kazi yangu. Kama unataka kunipikia uniambie uliona Pastor Enoch. Mimi Enoch ni pastor tosha. Hiyo mambo ingine ya kumtafuta tafuta hiyo ni yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukinipikia ukiniambia mambo mazuri karibu. Na kama unajua ulimi wako huu unaenda hivyo, usinipikie tena. Maliza hapo tu alafu ukae kabisa.
ambaye nampeleka kwenu kwa kusudi hilo hilo, mpate kuzijua habari zetu, nanyi awafariji mioyo yenu. Amani na iwe kwa ndugu na pendo pamoja na imani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana Yesu Kristo.
Amani na iwe kwenu, sema amen. Na upendo utokapo kwa Mungu Baba, amen. Sasa Paulo alipoongea hii maneno yote alimaliza na kuambia watu amani ya Mungu iwe pamoja na upendo. Upendo ndio kitu ya maana. Ile ndoa haina upendo hata haina mwelekeo, hata haitajijenga. Watazeeka kama bado wana. Bwana asifiwe.
Muhimu sana. Wale ambao watashirikiana na wengine kuwa na upendo mkono. Bwana asifiwe. Huyu amesema atabaki vile yako, hajabeba mkono. Huyo msichana hapo nyuma amesema atabaki hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujue kwamba upendo ni kitu ambayo ni kitu kubwa, na haiwezi kuwa tu upendo ya mdomo. Upendo inaambatana na matendo. Mimi niko na shida, wewe ni Mkristo mwenzangu, tunashiriki na wewe kanisa moja, bishop wetu ni mmoja, na hujawahi kuja kunifariji. Uko na upendo? Bwana asifiwe sana. Umeangalia Jumapili mbili hujaniona kanisani. Mimi ni mshiriki mwenzako, haujanitafuta, haujanipigia simu. Kweli uko na upendo? Bwana asifiwe. Mnakujaga na nguo moja kila Jumapili, kila Jumapili nakuja na nguo moja. Kweli umejua tu hali yangu, niko na nguo ngapi? Na wewe uko na nguo sanduku tatu, hujaniletea hata moja. Uko na upendo? Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata siku hizi vitu kama hizi zilitoka kwa madhabahu kitambo. Wewe unaangaliaga tu, unashiriki, unaombewa, unaenda. Vitu kama hizi kwa madhabahu iliisha kitambo, watu wako teach, wameweka meza mzuri. Wewe bado bishop wako anakaa kwa kiti ile ya kitambo, na hata uone uko tu sawa, unaruka tu, unafurahi. Sasa wewe macho yako uko na upendo? Nataka kuambia maana upendo. Uko na upendo? Haleluya. Yaani ni kazi, upendo ni matendo. Bwana asifiwe sana. Sasa tunataka leo tujue upendo wetu tutachukua hatua gani? Wangapi watachukua hatua? Wangapi watachukua hatua na matendo? Bwana asifiwe. Haleluya. Hata mimi mwenyewe nilipima sofa set kwa mtu akanikula pesa. Ni mshiriki sasa utampeleka wapi? Bwana asifiwe sana. Sasa inafaa tujue kwamba kama ni wewe ungemshtaki, sasa mimi nitashtaki mshiriki. Kwa hivyo tutafanya upendo. Tutaanza upendo ifanye kazi kuanzia saa hii dakika hii. Si ndio? Simama. Katika jina la Shetani. Vile naweza fundisha. Shetani aibe mafuta, alete mafuta ya kuoga. Naikemea katika jina la Yesu pepo. Kuanzia saa hii wapatie roho ya upendo. Washirikiane wakuwe kitu kimoja. Wapende kanisa lao nao utawapenda. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.